Toka ondoke ameniacha suri ya safari, nikiwa na huzuni moyoni, sina wasiwasi na imani atarudi. Safari siyo kifo cha Kipemba amalembike.
Kumekucha TV na leo tupo ndani ya Moto Night Park inayopatikana Tabora, Tanzania, Igunga hapa, au sio? Leo tumetembelea kiwanja cha ya Moto Bendi, nadhani wana Igunga wote wanakifahamu vizuri, na hapa kuna mwimbaji nguli kabisa wa muziki. Tunahitaji kujua historia yake, ameanzia wapi, amefanya nini mpaka kufika hapa. Eh bana, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa, niko poa.
Au sio? Uko poa? Bana, tunataka tufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi jina langu la kuzaliwa naitwa Ramadhani Adam Juma,
Au sio? Wewe ni mzaliwa wa wapi?
ni mzaliwa wa Mwanza.
Ah, okay. Umetoka Mwanza au sio? Bana, sisi tumekuja hapa, tumefunga safari kutoka huko tulikotoka kwa ajili yako wewe. Tunahitaji tujue historia yako ya kumziki, umefanyaje fanyaje mpaka umefika hapa. Sijui unaweza kutuelezea kidogo?
Kiufupi, mimi mziki nimeanza nikiwa mdogo sana,
Okay.
yaani nikiwa mdogo sana nilianza kufanya ile miziki ya mtaani mtaani, unaalikwa kwenye masherehe, unaenda kuimbaimba. Zikipatikana sherehe pia unaweza ukaitwa ukaenda kuburudisha hivyo, lakini rasmi kabisa mziki nimeanza 2015.
Sawa. Nashukuru sana. Umeanza mziki mwaka 2015 lakini sasa hivi ni 2025, lakini unaonekana kama mziki umeuanza umezaliwa nao. Unawezaje kufanya hivyo blaza?
Ni neema za Mwenyezi Mungu tu na baraka zake ndizo ambazo zinafanya mpaka watu wengi kuniona hivi nilivyo. Lakini pia kitu kingine ni ule usikivu na utulivu na kufuata kile ambacho pengine unaelekezwa na kuwa mbunifu, kufanya ubunifu katika kuboresha kazi yako. Kwa mfano mimi kazi yangu ya muziki inahitaji ubunifu sana, utulivu wa akili sana, lakini ni hivyo tu.
Okay, sawa. Unaonekana una kipaji kizuri sana cha kukalili nyimbo. Unawezaje yani unakuwa nyimbo inaweza ikatoka leo lakini ndani ya wiki moja unakuwa ushaikalili na umemaster na unaimba key zote bila kukosea. Unawezaje kufanya hivyo kaka? Hem, tupatie experience kwa mtu ambaye anataka kuanza muziki, anatamani kuwa kama wewe.
Muziki mimi napenda niseme kitu kimoja au viwili kwamba muziki ni kama reli, yani reli, si ndio?
Yeah,
Na muziki huwa unahitaji vitu hivi, upende na wenyewe huo umekufanya nini, umekupenda.
umekupenda.
Lakini ukiupenda muziki wenyewe usipokupenda hauwezi kufanya chochote, si rahisi kufanya muziki, sawa.
Okay. Nakubali.
Kwa hivyo mimi kinachosababisha na uwezo wa kukariri nyimbo na kuzikopi ni ile kupenda muziki na wenyewe umenipenda.
Okay. Asante, nashukuru kufahamu. Sasa nikuulize swali, unajua kuna watu wengine ili wawe wasanii wazuri wanakuwa wanafundishwa mziki. Wewe kuna mtu yoyote alikufundisha mziki? Labda una mwalimu ambaye unamkumbuka, bana, mimi mziki nilifundishwa na fulani au kuna mtu ambaye alinifanya mpaka nikawa mwanamuziki?
Yaani mimi kipekee kuna jamaa mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu anaitwa Anodi.
Okay.
Kipindi bendi ya magereza pale Mwanza inaanzishwa, mimi niliingia pale kama sub engineer, yani sub engineer, lakini baadaye nikapata nafasi ya kuwa sound engineer kabisa official. Hivyo siku moja nakumbuka tulikuwa kwenye mazoezi pale magereza Butimba pale,
Mm.
nikajaribu kuimba nyimbo. Nakumbuka nyimbo ya kwanza mimi kuanza kuimba ilikuwa ni Siwema, Siwema.
Ah, okay.
Sasa baada ya
Siwema ameimba nani hiyo nyimbo? Sorry.
Marijani akaja kuirudia ile DJD, hivyo nilivyojaribu kufanya kuimba ile nyimbo, yule mpiga solo alikuwa ni mpiga solo huyo Anodi ambaye nakupa story yake sasa hivi, akasema hapana, akawashawishi wale wazee wa magereza pale kwamba huyu hapana, huyu hafai kuwa sound engineer, huyu ni mwimbaji.
Marijani, sawa. Sawa. Okay.
Kwa hiyo tokea hapo sasa ndio safari yangu ya mziki rasmi kabisa, mziki wa bendi ilianzia pale.
Sawa, nashukuru sana. Sasa nilitaka nijue wewe unakuwa unakodiwa kwenda kuimba sehemu au wewe unaimba tu kwenye maklabu au tuambie ni klabu gani kubwa ambazo umeshawahi kufanya kazi ambazo zinatambulika hapa Tanzania au katika wilaya mbalimbali za Tanzania au mikoa.
Yaani klabu ambazo mimi nimefanya kazi ni nyingi, lakini kwa chache tu ambazo mimi nimefanya kazi Villa Park Mwanza, nikaja nikafanya pale kazi Diamond Mwanza, Nimefanya kazi Mwanza Live, Mwanza hiyo.
Mm. Okay. Okay.
Nikaenda nikafanya kazi kuna Double Tree Boma pale, nimefanya Bundesliga Mwanza, Nikafanya pale Nyasaka, kuna baa moja imenitoka jina hivi inaitwa New Fashion.
Bundesliga Mwanza. Okay. Okay.
Nimefanya pale. Kwa hiyo ni sehemu nyingi tu ambazo nimefanya.
Sawa. Umefanya klabu nyingi sana. Ni klabu gani ambayo unahisi kama ilikutolea mwanga kabisa au ambao ni favorite kwako katika hiyo club zote ambazo ulifanya kazi na ukaenjoy sana na ukafurahi kufanya kazi maeneo hayo?
Yaani kipekee niseme ni Villa Park, kwa sababu pale Villa Park nilikutana na wanamuziki ambao ni wakubwa, yani wale wakubwa ambao hata mimi nilikuwa nikisimama nao jukwani, yani nikisimama nao jukwani najiona kabisa hivi na mimi kweli nimesimama na watu.
Ukipanda nao stage moja, unaona kweli wewe ni msanii. Eh, mimi ni kweli au sio?
Unaona kitu kama hicho. Sasa wao, mimi nashukuru Mungu kwamba hawakuonyesha kwamba mimi ni mwanamuziki mdogo najifunza hivi, walinichukulia ule udhaifu wangu na akawa wananipa nafasi mara nyingi.
Yeah,
Yaani ilikuwa inatokea, kwa mfano, kuna kakaangu mmoja anaitwa Kajo, sasa hivi ameokoka, anaimba gospel. Yeye alikuwa nyimbo ambayo hata ana uwezo wa kutaka kuimba yeye, anaijua yeye, anakuambia wewe nenda kaimbe hii nyimbo, ili mradi aone kwamba huyu dogo uwezo wake umefikia wapi, au watu wakuone ili uweze kupiga nini hatua, kwa sababu wenyewe ni watu ambao wameshapiga hatua na ni watu ambao walikuwa kipindi hicho wameshatambulika sana kuliko mimi.
anakupa wewe. Sawa, asante sana. Sasa turudi Tabora. Safari yako ya kutoka Tabora, ulitoka wapi na umefika Tabora, umeonaje mazingira ya Tabora? Unaiongeleaje ya Moto Night Park tangu umefika hapa?
Ni hatua, yani kutoka Mwanza mpaka hapa Tabora. Kwanza kabla sijafika na Tabora moja kwa moja hapa, nilienda Dodoma. Nilienda kujiunga na bendi moja iko pale Dodoma inaitwa Gold Music ambayo iko chini ya kakaangu Hussein Yamodo.
Mm.
Baada ya kutoka kule, unajua si wanamuziki kama wacheza mpira tu.
Yeah, okay.
Nikapata mwaliko wa kuja ya Moto na Spark hapa. Sikufanya yana au sikuleta ule ustaa umaarufu kwamba Tabora mimi ni aje kijiji, hapana.
Ubishi au nini? Yeah, yes. Tabora ni mji mdogo, Igunga ni ndogo hivyo.
Nilikuja moja kwa moja kufanya kazi, lakini pia kwa hatua ya kwanza mazingira yalitaka kunishinda.
Mm. Mazingira ya
Mazingira yalitaka kunishinda, lakini nikapambana.
hatimaye ukazoea,
Nashukuru kwamba ambacho nashukuru ni kwamba mimi tokea nimefika Igunga nimekuwa na watu wengi ambao wananisupport, yani watu wengi ambao yani familia na mimi si kwamba najisifia, mimi huwa nawaambia hata wenzangu ambao nimefanya nao muziki ambao tunalingana level, huwa nawaambia mimi sio mwanamuziki sharobaro, mimi ni mwanamuziki wa watu.
umepata familia mpya Igunga, au sio? Yeah,
Yani kwa mfano mimi jukwani unavyoniona jukwani usiku, mchana huwezi niona hivyo.
okay.
Ni lazima nikutane na watu tuzungumze, tupige story. Hiyo ni katika hali ya kuongeza fans base au watu ambao wanakuja kufanya nini, kusupport.
Sawa sawa. Nilitaka nijue ratiba yako, yaani unaimba hapa mpaka saa ngapi mnafunga? Saa 6?
Sisi hapa tunaanza Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumamosi na Jumapili, lakini mara chache chache sana huwa tunaalikwa kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutumbuiza.
Ah, okay. Kwa hiyo kumbe hata kama mtu ana show yake au ana shughuli yake akikualika unaenda.
Haina shida.
Wewe unamchaji mtu kiasi gani? Labda usiku mmoja ana harusi nyumbani kwake, anatakiwa alipie kiasi gani ili uende ukafanye kazi naye?
Yaani hayo ni mazungumzo sasa, kwa sababu unaweza ukamwambia mtu hela kadhaa, yeye akawa ana hela kadhaa, lakini pia katika ile hali ya kujitafuta na sisi tuzidi kutanua wigo, inabidi tukae tufanye mazungumzo ili tukubaliane, ili kitu kifanye nini kifanikiwe.
Mazungumzo binafsi, si ndio? Sawa. Nilikuwa nataka nijue daily routine yako. Nikisema daily routine ni shughuli zako za siku. Umetoka hapa umeimba mpaka saa 6 asubuhi, ukienda nyumbani asubuhi asubuhi unaamka unaanza kufanya nini nyumbani?
Yaani asubuhi mimi nikiamka ni lazima nifanye mazoezi kidogo ya kufanya pumzi ikae sawa.
Ah, okay. Nyumbani. Nyumbani
Hata route march wanaita route march.
okay, mazoezi kupasha mwili.
Nyonga baskeli sana ili pumzi iweze kukaa sawa.
Ah, okay.
Position ya mic. Yani maintain hapa hivi. Kwa hiyo ukirudisha hivi narudisha hivi.
Sawa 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 sawa.
Okay.
Inaonekana distance inakuwa mbali.
Kwa hiyo ni muda gani ambao unautumia wewe kufanya mazoezi yako ya kimuziki, kukariri nyimbo zako?
Use the mic. Pressure mic.
Yaani ni muda gani ambao unautumia kufanya mazoezi yako ya kimuziki, kukariri nyimbo zako na kuchagua nyimbo za kuimba? Ni muda gani ambao unatumia kufanya hivyo?
Yaani mimi kusema mazoezi ya kukariri nyimbo au kupanga nyimbo za kuimba, mimi ni muda wowote.
Okay.
Yaani muda wowote. Niwe nafanya mazoezi, utanikuta na Bluetooth masikioni, niwe na nyonga baskeli, niko na Bluetooth masikioni, na nyimbo mpya ikitoka mimi nikaisikia, huwa naitathmini kwanza, hii itaiweza?
Ah, okay.
Baada ya hapo sasa naanza kuchukua hatua. Nikiona kusikiliza imekuwa ngumu kuisikiliza masikioni, kwa sababu mimi mara nyingi huwa siandiki nyimbo, mimi huwa nasikiliza tu. Baada ya kusikiliza nakuja nakutana na wenzangu tunaipitia. Baada ya kuipitia tukiona kama imekaa sawa tunaweza kuperform, lakini kama haijakaa sawa tutabidi tuendelee kufanya nini, kuipitia ili iweze kukaa sawa, ili unapokuja kusimama jukwani usiwe kichekesho.
Sawa. Asante, nilitaka nijue sauti yako unawezaje kumaintain au kuna labda kuna vyakula special ambavyo unakula ili kuweka sauti sawa au unafanyaje? Kwa sababu daily unaonekana ni mtu smart sana, hamna siku ambayo umewahi kuangusha, na we ni mtu ambaye ukipanda hapa watu wanapata vibe, na kuna the way unajua kuamsha, unawezaje? Yani kuna labda kuna vyakula unakula au ni kitu gani unatumia kuweka sauti yako iweze kuwa systematic, kila siku inakuwa iko nzuri zaidi,
Asante sana. Yaani katika kusema swala la kutunza sauti, kutunza sauti ni kwanza kuupa mwili muda wa kupumzika, yaani mwili upumzike kwa muda ambao ni mwafaka. Kwa mfano unamaliza kazi ya saa 7 usiku, si ndio? Kwa mfano unamaliza hiyo kazi saa 7 usiku, si ndio? Ukae baa, kwa naongelea kwa upande wa mimi pamoja na waimbaji wengine ambao wananitazama, si ndio?
ambao mnaimba nao au waimbaji wote ambao wanamtazama sasa hivi.
Ambao wananitazama wote ambao wananitazama,
Sawa sawa.
inatakiwa unamaliza kazi muda huo. Na hiki kitu ambacho naenda kusema sasa hivi ndicho ambacho kinawasi waimbaji wengi sana, wanapotea.
Okay. Yeah.
Unamaliza kazi saa 7, sawa, ukae baa, uanze kuomba bia kwa wateja, ulewe, sawa, utoke hapo ukutane na limama la ovyo ovyo barabarani, upite nalo, sawa, ufike nyumbani saa 1 asubuhi, sawa, ulale mpaka saa 4, hiyo saa 4 asubuhi, sawa, uamke ukanywe chai, uende ukabishanie mpira wa Simba na Yanga. Hawezi kuwa mwimbaji mzuri.
Kwa hiyo unakuta mwili haupati muda wa kupumzika, si ndio?
Mwili unachoka kwa sababu mwimbaji si ni pumzi bro.
Ah, okay. Sawa. Nashukuru sana.